Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Kikristo, na ni fursa mwafaka kwetu kutafakari juu ya mafumbo ya ukombozi, yaani maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameyatenda kwetu sisi wanadamu kwa ajili ya wokovu wetu. Na moja kati ya maajabu hayo ni kanisa lenyewe ambalo lina sakramenti zake. Na mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao kanisa linaadhimisha kongamano la kimataifa la Ekaristi Takatifu ambalo ni la 52 katika historia ya kanisa. Kwa hivi tutazungumzia juu ya Ekaristi Takatifu ambayo ni sakramenti inayothibitisha na kutuhakikishia kwamba Yesu yuko pamoja nasi daima. Manake ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu Kristo katika mafumbo ya ukombozi ambayo yanaadhimishwa na kanisa. Yesu mwenyewe katika kuweka sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu, yaani sakramenti ya mwili na damu yake, aliagiza akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tukisoma Injili ya Luka sura ya 22 inayoeleza habari za karamu ya mwisho ya Yesu kuanzia sura ya 19 hadi ya 20, 21, tunapata habari hizo kwamba Yesu alichukua mkate akasema, huu ni mwili wangu, kuleni, aliwagawia. Alichukua kikombe cha divai akasema, hii ni damu yangu, kunyweni nyote, hii ni damu ya agano jipya na la milele. Kwa hivi akaagiza, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maanake kanisa likapewa utume wa kuendeleza maajabu ya Mungu katika nyakati na mahali hapa duniani. Kwa hiyo basi Ekaristi Takatifu ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu Kristo katika umbo hilo la mkate na divai, kwa hivyo mwili na damu ya Kristo. Kanisa linatambua wazi juu ya uwepo wa Mungu kwamba Mungu yupo daima nasi, kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano unavyosema katika hati ile inayohusu maadhimisho matakatifu liturujia, inasema kabisa namba 7 kwamba Kristo daima yupo katika kanisa lake. Kila neno la Mungu linaposomwa na kutafakariwa, kila sakramenti za kanisa zinapoadhimishwa, kila sala tunaposali, tunapoomba, Kristo yuko pamoja na kanisa lake. Kwa hivi uwepo halisi wa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu unaadhimishwa kwa namna ya pekee kabisa. Ndio maana hata moja kati ya amri za kanisa inasema kwamba pokea Ekaristi Takatifu mara nyingi, kwa sababu hayo ni maagizo ya Yesu. Kila unapopokea Ekaristi Takatifu, kwa sababu umeshiriki adhimisho la Ekaristi Takatifu, unatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo anayesema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kongamano la Ekaristi Takatifu hili tunaloliadhimisha mwaka huu ni kongamano la 52 la kimataifa, na litafanyika ndani ya juma moja, yani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 20 mwezi Septemba wa mwaka huu huko nchini Hungaria katika mji wa Budapest. Na historia inaonyesha kwamba ni mara ya pili kufanyika huko Budapest. Mara nyingine ilifanyika mwaka 1938, kwa hivyo miaka mingi iliyopita. Hili kongamano la Ekaristi Takatifu hufanyika kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2016 huko nchini Ufilipino, na sasa linafanyika huko nchini Hungaria. Na kila mwaka lina kauli mbiu yake. Na mwaka huu kauli mbiu ya kongamano la kimataifa la 52 la Ekaristi Takatifu inatoka katika Zaburi ya 87 aya ya 7 inayosema, chemchemu zangu zote zimo ndani yako. Chemchemu zangu zote zimo ndani yako. Neno chemchemu ni neno linaloonyesha uzima, linaonyesha uhai, kwa sababu ni neno linaloonyesha maji. Pale ambapo yapo maji ndipo watu huweka makazi yao, kwa sababu maji ni kielezo cha kwamba uhai upo, unaendelea, uwe kwa mazingira, uwe kwa mwanadamu. Kwa hivi mzaburi huyu anaposema chemchem zangu zote zimo ndani yako, anataka kutuambia kwamba uzima wake, uhai wake ndani ya mazingira anayoyaishi ni kwa sababu Mungu ndiye ametaka iwe hivyo. Kwa hivyo uzima wake ni Mungu mwenyewe. Sasa basi, sisi hapa kwetu Tanzania tumechukua kauli mbiu hiyo na kuiweka kwa mtindo ambao ni una maana ile ile, na tunasema kwamba Ekaristi Takatifu chemchemu ya uzima wetu. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tutaadhimisha Kongamano hili la kimataifa huko Budapest, lakini pia hapa kwetu Tanzania litaadhimishwa mwanzoni mwa mwezi Julai na litafanyika huko katika jimbo kuu la Tabora, na kauli mbiu yake ambayo tunaiona katika sala ambazo tumepewa, tunasali kila siku kuombea kongamano la Ekaristi Takatifu, tumepewa kauli mbiu hiyo kwamba Ekaristi Takatifu ni chemchemu ya uzima wangu. Hivi basi, chemchemu ya uzima wetu. Kwa nini kongamano? Labda ndio tujiulize, kwa nini kanisa linaadhimisha kongamano? Unaona, historia inaonyesha kwamba kongamano la Ekaristi Takatifu lilianza mwaka 1881 huko katika nchi ya Ufaransa, ambako askofu mmoja katika jimbo lake alianzisha, akaona kwamba ni vema awakusanye waamini wa jimbo lake, alafu aadhimishe, atafakari, waweze kuelewa kwa kina Ekaristi Takatifu maana yake ni. Kwa hivyo washuhudie uwepo halisi wa Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Hilo ndio lengo la kongamano. Tangu mwaka wa 1881 huko nchini Ufaransa, huyo askofu aliitwa Gaston alianzisha na aliliadhimisha kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 1881 kwa wiki zima, juma zima. Lengo la kongamano ni kwamba kuwakusanya taifa lote la Mungu waweze kushuhudia uwepo halisi na endelevu wa Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Hiyo ndio maana ya kongamano. Kwa hiyo tangu mwaka huo kila mwaka lilikuwa linafanyika kongamano nchini Ufaransa, baadaye hata nchi jirani ya Uswisi. Baadaye Baba Mtakatifu mwaka 1905, Baba Mtakatifu Papa Pius wa 10 akaona kwamba jambo hili ni jema, kwa nini lisifanyike liwe la kanisa lote ulimwenguni, liwe la taifa zima la Mungu hapa duniani. Kwa hivi akafanya kongamano hilo likawa la kimataifa, lilifanyikia mjini Roma huko Vatican, na ndio likawa la kwanza la kimataifa. Tangu wakati huo ndio likawa linaadhimishwa kila baada ya miaka 4. Na hivi mpaka sasa tumefika mwaka 2020, ni kongamano la 52 la kimataifa. Na wote kabisa waamini tunaalikwa na tunatakiwa tushiriki, au kwa kwenda Budapest au popote pale tulipo. Kama hivi wa Tanzania tutakutana Tabora katika jimbo kuu mwanzoni mwa mwezi Julai ili tuweze kusherehekea kitaifa, na mwezi Septemba basi tutasherehekea kidunia. Wale watakaoweza kwenda wataenda huko Hungaria, Budapest. Kwa hivi lengo la kongamano la Ekaristi Takatifu ni kushuhudia kwa pamoja imani yetu ya Kikristo kwamba Yesu yupo daima na katika uhalisia katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na ni kupata ufahamu wa ndani zaidi, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya ajabu ambayo kimsingi inaonyesha ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana tunaposali sala ya Ekaristi tunasema, E Bwana, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Kwa hivyo Yesu ambaye ni Mungu mtu, ni Mungu aliyefanyika mtu, alishiriki mateso ya mwanadamu. Na mateso ni jambo ambalo hakuna mwanadamu anaweza kulikwepa. Mateso daima yapo, yawe ya kimwili, yawe ya kiroho, yawe ya kiakili, ya kisaikolojia. Mateso katika maisha ya mwanadamu daima yapo. Kwa hivyo Yesu alishiriki mateso hayo ya mwanadamu na akatuachia ukumbusho wa ubinadamu wake katika sakramenti ya ajabu. Kwa hivyo uajabu wa Ekaristi Takatifu ni muungano kati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu Yesu alikuja duniani ni Mungu mtu, ameshiriki ubinadamu wetu, isipokuwa tu katika jambo moja ambalo hakushiriki, yaani dhambi. Hivi basi Yesu Kristo anaendelea kuwepo daima nasi na anatutaka sisi tushiriki umungu wake. Ndio maana basi akatuachia hiyo sakramenti ya Mungu aliyeshiriki ubinadamu wetu ili na sisi tuweze kushiriki umungu wake. Hivi basi unaona kwamba Yesu Kristo uwepo wake unajionyesha katika chakula na kinywaji. Kwa nini ujionyeshe katika mkate na divai? Kwa sababu mkate na divai ni chakula na kinywaji. Kwa hivi chakula na kinywaji ni hitaji la lazima katika maisha ya mwanadamu. Tunaona kwamba tunapojifunza ndani ya mazingira yetu kuyajua vizuri kwa sayansi na teknolojia ambayo imeendelea sana mpaka sasa, bado tunaelewa kwamba mahitaji ya lazima ya mwanadamu, hitaji la kwanza kabisa ni chakula.
Na kuna mahitaji mengine kama mavazi, makazi, mawasiliano. Haya yote ni mahitaji ya muhimu katika maisha yetu. Lakini chakula ni hitaji la lazima. Unaweza ukakosa mavazi, unaweza ukakosa makazi, ukakosa mawasiliano, lakini bado ukaishi kama una chakula na kinywaji. Kumbe ukiwa na mawasiliano, ukiwa na mavazi, una makazi, ukikosa chakula na kinywaji ni wazi kwamba huwezi kuishi, utakufa. Ndio maana tunasema Ekaristi Takatifu ni chemchemu ya uzima wetu. Kwa hiyo ni hitaji lile ambalo bila hilo hatuwezi kuishi. Hivi unaona kwamba kanisa katika utume wake linatambua na linathibitisha na linaungama wazi kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo chemchemu na kiini na kilele cha maisha ya Kikristo. Kwa hivyo utume wa kanisa unaanzia kwenye Ekaristi Takatifu, ndio chemchemu yake. Utume wa kanisa unajikita, unajidhihirisha katika Ekaristi Takatifu, ndio kiini chake. Na utume wa kanisa lazima utupeleke kwenye hatima yetu ni Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo ndio kiini chake. Kwa hiyo unaona kwamba Ekaristi Takatifu ni chemchemu ya uzima wetu. Bila Ekaristi Takatifu hakuna kanisa. Kama vile ambavyo bila kanisa Ekaristi Takatifu haiwezi kuwepo. Unaona Yesu aliposema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, anachukua mkate anawapa, anasema huu mwili wangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Anachukua divai anasema hii damu yangu itakayomwagika ni damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Ni kielezo kabisa cha ukombozi, kwamba ukombozi unaletwa duniani na Mungu, lakini mwanadamu lazima aushiriki. Tofauti na uumbaji, Mungu alituumba bila kutushirikisha. Sisi tulijikuta tu tumeumbwa, lakini ukombozi, Mungu hatukomboi bila sisi. Si kwamba hawezi, anaweza kutukomboa bila sisi, lakini kwa kuwa ametuumba kwa mfano na sura yake, ametupa heshima, na kumfanyia mtu kila kitu bila kujali uwezo wake ni kutomheshimu. Kumbe Mungu hataki kutufanyia kila kitu bila sisi. Alituumba bila sisi, lakini ukombozi anataka sisi tushiriki. Ni kielezo cha heshima aliyotupa Mungu kwamba anathamini sura na mfano, anathamini ile akili na utashi aliyompa mwanadamu. Kwa hivyo huyu mwanadamu lazima yeye mwenyewe aheshimu hiyo sura na mfano wa Mungu aliyobeba, lakini pia atambue na atumie vizuri akili na utashi wake kwa kushiriki ukombozi. Na ndio kilichomleta Yesu Kristo duniani. Yesu alikuja duniani ili kutufundisha tuishi kama wana wa Mungu, tutumie akili na utashi wetu katika kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, kwamba tuendeleze tendo hilo likionyesha kwamba sisi tuna akili na utashi, tunatambua lengo la ukombozi ambalo Mungu amelitaka na amelileta kwetu kwa njia ya mwanae Yesu Kristo, na sisi tuna nafasi yetu ya kushiriki ndio katika maadhimisho hayo. Kwa hiyo unaona kwamba katika Ekaristi Takatifu kila kitu kinaanzia na kinapata kilele chake, kinapata umaana wake. Ubatizo wetu, umaana wa ubatizo wetu unajieleza katika Ekaristi Takatifu. Mtu aliyebatizwa asiposhiriki Ekaristi Takatifu, anapofikia umri wa kushiriki Ekaristi Takatifu, ubatizo wake si kwamba unapotea, lakini unapoteza maana, kwa sababu tulibatizwa ili tuingie katika mafundisho ya Yesu Kristo, tumjue, tumpende na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tushiriki Ekaristi Takatifu, hatimaye tufike kwa Mungu mbinguni. Lakini pia sisi ubatizo hautuondolei mapungufu ya kibinadamu. Tunabaki kuwa binadamu wenye mapungufu yale yale. Kwa hivyo tunaweza kuanguka katika dhambi, kwa sababu ubatizo unatuondolea dhambi ya asili na dhambi nyingine kama zipo. Hivi katika akili na utashi na ndani ya mazingira tunayoishi, tunaweza tukaingia katika kishawishi tukatenda dhambi. Yesu akatuwekea sakramenti ya kitubio ili ituondolee dhambi na kutustahilisha kuweza kupokea Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo kimsingi tunaungama dhambi ili tushiriki Ekaristi Takatifu. Haya, kuna kipaimara. Kipaimara ni sakramenti tunayopewa kutuimarisha katika imani na kuyahuisha mapaji ya Roho Mtakatifu, ambapo sisi tulimpokea Roho Mtakatifu katika ubatizo na tunaimarishwa katika imani kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kusudi tuweze kumshuhudia Yesu na uwepo wake halisi katika Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo kipaimara kinajieleza katika Ekaristi Takatifu kwamba lazima tushuhudie uwepo halisi na endelevu katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunaitwa sisi ni askari hodari wa Yesu Kristo. Tunashuhudia uwepo wake na utume wake unaojidhihirisha katika kanisa, hasa linapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo sakramenti zote, sakramenti ya wagonjwa, mpako wa wagonjwa, tunapakwa mafuta na kuombewa ili tupone mwilini, rohoni, tuweze kushiriki Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya ndoa, Watu wanafunga ndoa ili upendo wao uwe sakramenti, washirikishane upendo kusudi washiriki Ekaristi Takatifu, kwa sababu wana neema ya Mungu kwa njia ya sakramenti ya ndoa, ili washiriki Ekaristi Takatifu kama watu wa ndoa. Sakramenti ya upadre, padre hivi anakuwa padre ili aiadhimishe Ekaristi, afanye Ekaristi iendelee kuwepo katika kanisa na utume wa kanisa uweze kujionesha. Kwa hivyo unaona kwamba Ekaristi Takatifu kweli ni chemchem na ni kiini na ni kilele cha maisha yetu ya Kikristo. Kwa maneno machache, Ekaristi Takatifu ndio utambulisho wetu wa Kristo. Bila Ekaristi hatujatambulika mbele ya Mungu na mbele ya wote, kwa sababu ndiyo sakramenti ambayo Yesu anaendelea kuwepo kati yetu. Kwa hivyo Mkristo anaitwa Mkristo kwa sababu ya ubatizo. Asiposhiriki Ekaristi Takatifu bado hajajitambulisha wala hajatambuliwa. Kwa hivyo ni sakramenti inayolitambulisha kanisa. Kanisa linatambulikana kwa kuadhimisha Ekaristi Takatifu, kwa kupokea, kwa kushiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo unaona kwamba katika mahitaji yote ya mwanadamu, chakula na kinywaji ndio tunatumia muda mrefu zaidi na nguvu nyingi na maarifa mengi kutafuta chakula na kinywaji ili tuweze kuendelea kuishi. Kwa hivyo Yesu aliweka ukumbusho wa mateso yake katika sakramenti hii ya ajabu, katika maumbo ya mkate na divai. Kwa hivyo katika maumbo ya chakula na kinywaji, ili kuonyesha kama ambavyo tunayahangaikia maisha yetu, tujihakikishie kwamba tuna chakula na kinywaji ili tuendelee kuishi, ndivyo tunavyotakiwa katika maisha ya kiroho. Tuhangaikie maisha yetu ya kiroho, tuhangaikie ukombozi kama ambavyo tunahangaikia uzima wa muda wa mwili wetu. Vile vile tuhangaikie, tutumie muda mwingi, nguvu nyingi, maarifa mengi katika kuhakikisha tunashiriki Ekaristi. Na hapo ndio kongamano la Ekaristi linavyojidhihirisha kwamba taifa lote la Mungu, yani mapadre, watawa, walei, wote kwa pamoja, kwa umoja wetu tunashuhudia uwepo halisi na endelevu wa Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi, kwamba hatuwezi kuuishi Ukristo wetu bila Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunaishuhudia waziwazi kwa njia hiyo ya kongamano. Hivi basi, mafanikio ya kanisa, ya utume wa kanisa, yanatakiwa yajioneshe katika Ekaristi Takatifu, pale ambapo kila muumini mbatizwa akifikia umri wa kushiriki Ekaristi Takatifu, wote tushiriki Ekaristi Takatifu, asiwepo mwenye kikwazo cha kushiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo kanisa linafanikiwa na linaeleza mafanikio yake ya utume kama waamini wabatizwa wote watashiriki Ekaristi Takatifu. Asiwepo mwenye kikwazo, asiwepo ambaye hashiriki Ekaristi Takatifu. Kama katika misa wakati wa komunyo wote tunaamka na kwenda kukomunika kwa sababu hatuna kikwazo, hapo tutasema kweli tumefanikiwa katika uinjilishaji. Kwa hivyo utambulisho wetu wa Kristo ni Ekaristi Takatifu. Kama wewe Mkristo ushiriki Ekaristi Takatifu, manake hujafikia kilele cha kujitambulisha na kutambuliwa kama kweli mfuasi wa Kristo ambaye alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, ni agizo. Kwa hivi basi, ndugu zangu, tushiriki kongamano hili ili tupate ufahamu mkubwa wa Ekaristi Takatifu na tuwe Wakristo tusio na vikwazo, hizi Ekaristi Takatifu tuweze kuishiriki, kwa sababu tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunamuomba Yesu, tunamuomba Mungu atusaidie tuweze kumheshimu katika mwili na damu yake, tujipatie neema tuweze kupata ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kazi zetu maishani mwetu sharti atawale, maishani mwetu sharti atawale. Jumuiya zetu kila moja, mwalimu wetu sharti atawale maishani mwetu.
Zetu kila moja, mwalimu wetu sharti atawale maishani mwetu. Tumtangaze huyu Bwana Yesu, watawa kwa huduma na upendo wetu, atawale katika maisha ya kila mmoja wetu. Kristo sharti atawale, sharti atawale, sharti atawale. Kristo sharti atawale, sharti atawale, sharti atawale. Mioyoni mwetu, kazi zetu, maishani mwetu, sharti atawale maishani mwetu, sharti atawale. Jumuiya zetu, kila moja, mwalimu wetu sharti atawale maishani mwetu.